Katika mtandao mahali wanatutazama, nawakaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na muweze kupokea kile Mungu anaandaa siku ya leo kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka kusema siku ya leo tuweze kujua upendo ambaye Kristo ametupenda nao. Upendo ule Kristo ametupenda naye ni upendo mkubwa sana. Tukipata kujua upendo katika maisha yako, ujue ile upendo Mungu amekupenda naye, ndivyo utaweza kujua baraka ambazo Mungu ameweka juu ya maisha yako. Kama haujui ule upendo amekupenda naye, kila wakati wote utakuwa ukilalamika, utakuwa ukinungunika. Baada ya kumwamini upokee nguvu zake. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, ningetaka tujue ya kwamba Mungu wakati anatupenda na ulinzi ambaye Mungu ametuwekea. Kwanza namba 1, usipojua Mungu amekulinda, unaanzanga kujilinda mwenyewe. Na ukijilinda mwenyewe hakuna kitu utajisaidia. Lakini ujue ya kwamba mahali popote unapokwenda unalindwa. Mungu amekuwekea kaba juu ya maisha yako. Ile kaba Mungu amekuwekea ni kubwa sana, ijapokuwa hauioni. Unaweza kuwa unajiona kama mtu wa kawaida tu, lakini upate kujua ya kwamba kama umempokea Yesu katika maisha yako, ujue ya kwamba Kristo amekuwekea ulinzi katika maisha yako, na hakuna kitu chochote kinaweza kuingilia maisha yako. Wakati shetani anapata nafasi ya kutuingilia ni wakati tumelegea. Kama haujalegea, hakuna uwezo wa shetani kuingilia maisha yako, kwa maana tayari umelindwa. Amen. Mungu kuna vile ametufanya na kuna vile ametuunda. Na tofauti yako na tofauti ya mtu ambaye amemwamini Mungu. Mtu ayaamini ako na tofauti na wewe, tofauti kubwa sana. Ijapokuwa kuonekana, tunaonekana tumevaa nguo, tunaonekana tunatembea kama kawaida, tuna sura zinafanana, lakini kuna kitu unafaa kwanza uweze kuwa na uhakika nacho ili kiweze kutembea pamoja nawe. Kama haujui, ni vigumu sana kuwa na mamlaka na wewe hujui kama uko na mamlaka. Hiyo mamlaka yako ikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia kitu moja. Mnakumbuka wakati kulikuwa na maandamano, serikali ikaongea ikasema hakuna maandamano na mtu yote asitoke. Kwanza kile vile walifanya, walidanganywa ulinzi na ikawa hakuna mtu, au opposition wote walitoka, kwa maana walisikia, kwa sababu pale kuna mamlaka. Kwa sababu wale watu wako na mamlaka, ile mamlaka wakiitumia wale wengine wanaogopa. Mtu anajua hapa naweza kuuawa, hapa naweza kuumishwa, hapa naweza kufanywa. Sasa wale watu wanaogopa kwa sababu wanajua kuna nguvu itatumika. Na wewe, hata wewe ukitembea mahali, ukitambua mamlaka ulio nayo, unaweza kufanya kazi kila mahali. Sema amen. Na hakuna kitu utaogopa, kwa maana hakuna atakaye kukuangamiza, na utakuwa na uoga. Kwanza ukuwa mwoga, hata ukihamahama uondoke hapa uende mahali ingine. Pepo ukihama, usiniambie haijui kama umehama. Hata ukihama pepo inakujua na mutahama na pepo yako. Hautaiacha kwa sababu umehama. Sasa kuna watu wananidanganya ati hapa mahali ninakaa ni kama mahali hapa kuna shida. Unahama unaenda mahali ingine. Ukienda pepo inakufuata, kwa maana pepo inajua wewe na inakufuata mahali utaenda. Na ukienda mahali pale bado unakuta ile shida bado uko nayo. Na mimi nataka kufundisha siku ya leo uweze kukaa mahali ulipo na ukae na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu ametuwekea hiyo ulinzi na tuweze kushinda. Kwanza kuna vile Mungu ametuunda. Hebu tusomee katika kitabu cha Zaburi 104 kuanzia 4.
Kitabu cha Zaburi 104 kuanzia mstari wa 4. Huwafanya malaika zake kuwa pepo
Yaani Mungu anawafanya malaika, alitengeneza malaika wakiwa kama upepo.
na watumishi
Sikiza, Mungu alitengeneza malaika, wewe akakutengeneza hivyo amekutengeneza, lakini malaika aliwaumba wakiwa pepo. Anaweza kutokea mahali hapa akiwa mtu na baadaye anaweza kuwa upepo apotee. Ni Mungu hivyo.
wake kuwa moto wa miali.
Sasa leo watumishi wake wamewafanya nini? Kuwa moto wa miali. Yaani watu wanafaa kuja kwako, mtu akikuja kukuangamiza anakutana na moto. Sema amen. Mtu anakutana nini? Kwa hivyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ujue ya kwamba wewe ni nini? Ni moto. Sema moto.
Moto.
Yaani mtu akikuja kwako anakutana na moto. Hiyo ndio kama Mungu ametuwekea. Ametuwekea kama nini? Ametuwekea kama nini? Na unajua kila kitu ni kuamini. Kama uamini, usijaribu kusema uko naye na una. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna makosa ingine yaani Wakristo wanafanya ni kuenda kufanya kitu, wanasema wako na kitu ambaye hawana. Na hivyo ukienda kujaribu unakuta kwanza wewe ndio unaangamia. Ukipokea imani na ujue wewe ni moto, utatembea na hakuna kitu itakudhuru. Hata ukitembea katikati ya wachawi, hata ukienda kwa waganga, hakuna mtu atakayekudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ile nguvu Mungu amekupatia. Na unajua jambo la kwanza, watu wasiamini wamepata kujua wewe ni moto. Na kwanza wametiwa uoga. Na ndio unaona wanajaribu kupigana wewe, wakujaribu wajue ya kwamba kama ile moto kama bado inaendelea kuwa nayo ama imeisha. Wale watu ambao wanapigana na wewe wanakujaribu kila wakati wajue kama ile moto imefungua ama inaendelea kumiliki moto wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuta moto wako yani kama imepoa kidogo, ndio wanaingilia maisha yako, wanaanza kukuangamiza, kukupiga. Adui hawezi akakupiga kama hayajua nguvu yako kama imefungua. Sema amen. Yani ulinzi ambaye tuwekea. Na kitu moja, unajua wakati wa upinzani ulikuwa unaandamana, Ruto akinyamaza waendelee, si wangechukua serikali? Si wangechukua? Wangemtoa. Na walikuwa wanasema watamtoa wapi? Watamtoa.
Na wangemtoa angenyamaza. Na hata wewe ukinyamazia adui yako, atakutoa katika baraka zako. Usifikiri kuna siku adui anatakanga umiliki baraka zako. Sasa wewe unakaa hapa kusema hoi, sijui kazi hakuna, sijui mambo ni mbaya, sijui mambo sijui nini. Huyo ni wimbo. Adui ukianza kusema hivyo, adui amepata nafasi ya kukuingilia sasa. Amejua kumbe mtu amewezwa. Na ndio unasemanga hata kama mambo yako ni mbaya, usijaribu kuambia watu. Hata mimi sina pesa, siku hizi nini, unakaa ukiimba, adui amepata nafasi. Amejua kama mtu nimekaweza. Toko ukiwa umeng'ara vizuri, hata kama una pesa, toko ukiwa sawa, mtu anakuona wewe ni mtu wa dhamana. Sema amen. Na hata kama uyakula, toka. Bwana Yesu asifiwe. Na usiogope hata wakati mambo ni mbaya. Wewe usiseme ni mbaya, sema mambo ni mazuri. Endelea. Hivyo ndivyo Mungu ambaye utapata kibali. Na ukienda hata kwa watu wale wanakuona ni kana kwamba una pesa, utaonekana uko nayo na pesa zitakuja. Si uende ujiambie sasa nimewezwa. Nani anataka mnyonge? Naenda ujifanye kama uko na shida, uone kama kuna mtu atakuja kwako. Hata salamu mtu alikuwa anakusalimia hakuna. Salamu nakusalimia. Iwe. Amen. Tumchangilia Bwana Yesu. Unajua Mungu kuna vile anataka tukae. Mungu anasema hivi. Aliye masikini na asema yeye ni nani? Asiye na kitu asema ako na nini? Kwa nini Mungu anatuambia hivyo? Aliye mgonjwa aseme nini? Mungu anaambia mgonjwa. Kwa nini Mungu amesema hivyo? Anajua ukisema niko sawa, hiyo sawa itakuja kwako. Ukisema mambo yangu yamebadilika, yatabadilika ukweli. Ukiwa mgonjwa useme mimi niko sawa, hiyo ugonjwa uko na masikio itasikia na itaondoka. Sema amen. Na maadui, Mungu amekwambia nini? Maadui tayari wamefadhaika. Maadui wamefanya nini? Kwa sababu ya kule yani huyu mtu na vile tulikuwa tunafikiri mambo yake yameharibika. Ulikuwa unafanya kazi, kazi imeanza kujumba jumba. Sasa watu wanaongojea waanze kilio. Unakuta sasa umefurahi, mambo ni sawa. Sasa hii mtu anakaangaje? Wameanza kuchanganyikiwa wenyewe. Wasema hii mtu ni kama kuna plani yako na sasa wanaanza vile walikuwa wakuingilie, wanaanza kukuogopa. Sema amen. Na hivyo hata kama kuna mtu alikuwa na wasiwasi na wewe umeisha, anaanza kuona hakuna, huyu mtu ako sawa. Sasa hapo hata mali inaanza kuja kwako. Kwa maana mali inatoka kwa watu. Sema amen. Maadui wako wamefadhaika tayari. Hebu nisomee katika kitabu cha Isaya. Isaya 33 kuanzia chini.
Isaya 33 mstari wa 13 inasema, sikieni
Sikieni
nyinyi mlio mbali
nyinyi mlio mbali. Yaani watu walio mbali wasikie, si wale wako karibu.
niliyoyatenda.
Wale wako mbali wafanye nini?
Sikie, inasema sikieni nyinyi mlio mbali niliyoyatenda, na nyinyi mlio karibu kirini uweza wangu.
Ehe. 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 Na yaani watu wale wako mbali na Mungu, sikieni yale nimetenda. Yale Mungu ametenda juu ya maisha yako leo, sikiza. Sema amen. Na nyinyi mlio karibu na Mungu, sundieni matendo ya nani? Ya Mungu. Sema amen. Wale wako mbali anawaambia sikilizeni yale Mungu ametenda. Na nyinyi mlio karibu anawaambia na nyinyi sundieni matendo yangu. Ehe.
14 nasema dhambi iliyo katika Sayuni ogopa,
Sasa wenye dhambi walio katika Sayuni, yaani bila chochote, kusikia tu wameogopa. Yaani kusikiza ni ile maneno ambaye wao unasema mambo yako sawa. Wale wenye dhambi walio karibu wamefanya nini? Wamefadhaika.
tetemeko limewasika wasiomcha Mungu.
Tetemeko. Sikiza nikwambie, kuongea kwako kufanya wasie mcha Mungu watetemeke. Kusikiza tu kile Mungu ambaye anatenda juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata Mungu atembee na Mungu mnyonge. Anasema hakuna kilio kinyonge kitaingia katika ufalme wa mbinguni. Mungu hataki unyonge, anataka ujitie nguvu. Na pokea hiyo nguvu leo katika jina la Yesu. Kama uko na imani, pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ya unyonge iondoke. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila roho ya unyonge, kila roho ya unyonge juu ya maisha yangu naiondoa.
Kila roho ya unyonge, kila roho ya unyonge juu ya maisha yangu naiondoa.
Kwa maana hakuna kinyonge kitakayemuona Mungu. Sema amen. Ehe.
Tuko mstari wa 14 inauliza, ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Ni nani? Ya hapo kidogo.
Sasa turudie, inasema, sasa turudie 14. Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewasika wasiomcha Mungu.
Tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wasiyemcha Mungu, leo hii ukijua kile kibali Mungu amekuwekea juu ya maisha yako, na ukijua ile ulinzi Mungu amekuwekea, yule ambaye ayajua Mungu tayari akikuona anaanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Wacha nikwambie, ukiwa umeokoka mzuri, nuende mboma iko na umbwa, uone umbwa imekurukia na imekuuma, ujue wewe hujaokoka. Nikunjindaye unajindaye. Ukienda ukutana na mwenda wazimu akupiga makofi, ujue hujaokoka. Mwenda wazimu hawezi kukaribia mtu ameokoka, kwa maana ile ni mapepo, na wewe uko na Roho Mtakatifu, na wewe uko na moto. Na hata wakati wanafunzi wa Yesu Roho Mtakatifu alishuka juu yao, ni nini ilishuka? Ni nini ilishuka? Ndimi za moto ikashuka juu yao, wakatiwa nguvu. Na Yesu akawaambia, mkitiwa hiyo nguvu mtakuwa mashahidi wangu. Sema amen. Siku moja mwenda wazimu akakuja, mimi nilikuwa kwa duka, akakuja akipiga watu hapo, alikuwa mkali, mimi nikatoka kwa duka hivi, akaanza kuniambia, wewe Ezekieli, Ezekieli wewe wachana mimi. Akakimbia akaniacha. Juzi, si muda mrefu, juzi akaanza kuniita Ezekieli, kwa maana anijui, anaona Ezekieli ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna siku nimewahi kukutana na mwenda wazimu, mimi tukutana hivi tuangaliane hivi anikaribie, kwa sababu wewe ni moto na mapepo hawezi kukaribia moto. Na leo upokee hiyo moto katika jina la Yesu. Ukienda unakutana mwenda wazimu, anaanza kukuona, hapana, hawezi kukaribia ile moto uko naye, kwa maana wewe uko na moto. Na leo yani upokee hiyo moto wa Roho Mtakatifu. Ukipokea hiyo moto, hata maadui, hata wachawi watakuona wanaepa. Unajua, wacha nikwambie, toka hapa uenda Tanzania, uende ukutane na mganga siku moja hapa, anakuambia wewe nakuona ni mtu wa Mungu, habari yako, na atakuepa. Au yamwambia, si lazima utangaze habari zako. Habari zako zinatangazwa na yule ako ndani yako. Sema amen. Biblia Moto. Na nani anaweza kukaa na moto? Hebu endelea hapo.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Ni nani kwetu anaweza kukaa na moto? Kwa sababu Mungu amesema, yani Mungu ametia moto ndani yenu ili mahali popote mtakakaa, maadui wameanza kufadhaika kwa sababu nyinyi wenyewe mmepokea nini? Moto. Na ile moto sasa imewafadhaika, na hakuna mchawi. Mchawi akikutupia uchawi, ile uchawi ukikuharibia, unamrundia yeye, unaangamisha uchawi wake kwa sababu uko na moto. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ukiona mtu ameokoka, kila mahali unaenda unashuhudia, unajua mimi ni acha kujishuhudia. Wacha Yesu aliyo ndani yako akushuhudie. Wacha aliye ndani yako akushuhudie. Watu wengine wanataka sana kujishuhudia, ati mimi ni apostle, mimi ni pastor, mimi. Wacha hiyo. Wacha hiyo upasta Yesu aliyotia ndani yako ushuhudie wewe ni pastor. Kule kujiongea, hatujatumwa tujihubiri, tumetumwa tuhubiri Kristo. Si mimi nijihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhubiri yeye aliye tutu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukuonyesha vile Mungu amekulinda leo. Na ujue ile kitu utaona, utamani uwe kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ndani niweke ile movie kidogo, najua utashaka kidogo, lakini ujue, lakini hivyo ndivyo Mungu amekulinda. Wewe angalia na macho tu na uniambie nini unaona. Wewe angalia tu, usishake kabla uyaone. Kuna kawimbo kalikuwa ndani yake.
Mambo yote sawa, mambo sawa sawa.
Kuna kawimbo kalikuwa ndani yake. Angalia miguu ya huyo mnyama. Yeye unaona kama mnyama akakimbi.
Moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo.
Kakisomeka, akianza kutoa moto, unakaa ukiangalia vile anatoa moto juu ya maisha yake.
Amen. Yeah.
Hebu angalia hapo. Yaani hii mnyama, yani leopard inadungwa, kanakaa hapo kanamwangalia akitoa nini? Akitoa nini? Akitoa nini miba? Hivyo ndivyo wachawi wanaenda kukaa juu ya maisha yako. Hivyo ndivyo wachawi wanaenda kukaa juu ya maisha yako. Hivyo ndivyo.
Kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Ogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa.
Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema amen.
Amen.
Hebu shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote, ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa.
Weza kukawekewa ulinzi, yaani mnyama asimuguse na kasiwe na wasiwasi. Je, wewe si wa dhamana kuliko huyo mnyama?
Jesus.
Wewe si wa dhamana kuliko huyo mnyama? Wewe si wa dhamana?
Miba ikiingia kwa moto, wewe umewekewa moto, kale kamewekewa miba na wewe umewekewa moto.
Yeah.
Ni gani kali kuliko?
Sitaogopa. Sitaogopa kwa mambo yoyote. Ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote. Ninaye Yesu moyoni, amehakikisha mambo. Sitaogopa kwa mambo yoyote. Ninaye Yesu.
Anamwangalia, angalia yule kanamwangalia. Ah, sina haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni wewe leo, huyo ni wewe leo. Adui wako wakikushambulia, utawashambulia mara 100.
Yes.
Wataenda na majeraha.
Yeah.
Jesus.
Yesu akiwa enzi
Sitaogopa kwa yoyote. Yesu moyoni amehakikisha.
Moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote. Ninaye Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote. Ninaye Yesu moyoni amehakikisha mambo yote sawa, mambo sawa sawa. Sitaogopa kwa mambo yoyote. Ninaye
Ndivyo Yesu anakulinda. Hivyo ndivyo Yesu anakulinda. Hivyo ndivyo Yesu anakulinda.
Amen.
Hivyo ndivyo Yesu anakulinda.
Yes.
Na zaidi ya hivyo, hivyo ndivyo Kristo anakulinda.
Yes. Yes.
Leo pokea mamlaka.
Yes.
Pokea moto.
Yes.
Pokea moto, kanisa la Bwana.
Yes.
Pokea moto.
Nimepokea.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Eto mshangilie huyo Bwana Yesu. Amen. Uko na imani leo? Wewe ni zaidi yao kamunyama. Amen.
Yes.
Wewe ni zaidi.
Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe, ndĩmũithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
Sema amen. Leo mpendwa, wewe ni zaidi. Ni zaidi ya crocodile. Huyo mnyama tunamuona anaitwa crocodile. Wewe ni zaidi yake, kwa sababu nguvu za Mungu zitakulinda zaidi ya huyo moto wa Mungu. Hata hiyo mishale ikiingia kwa moto inachomeka. Ni kumaanisha ukikutana hiyo kamunyama wewe ukiwa na Yesu, kakirusha mishale yake iweze ikaingia kwako, kwa maana uko na Yesu na moto ulio juu yako utasoma hiyo mishale.
Yes.
Mnyama kuna mahali kametoa akiwa kameumia. Hiyo mnyama si ni mkali? Si hata wewe ukikutana hiyo mnyama unakimbia. Lakini hao kama mnyama kanaenda hivi, hakana haraka, kanasimama kanamwangalia. Wewe ukikutana hiyo mnyama unakimbia. Lakini akakimbia. Yesu anatuonyesha bila, yani wewe na Yesu anataka umwamini. Ujue nguvu ambaye Mungu ameweka juu yako ni zaidi ya ile, na ile akili uko naye. Sasa wewe pamoja na akili yako ukikutana hiyo mnyama unakimbia. Na ndio Danieli alipotambua nguvu ambaye Mungu amewekwa, alipotupwa katikati ya tundu la simba, akakaa pale akamulikia simba. Sema amen. Shadraka, Meshaki na Abednego walipotambua ile nguvu wamewekwa, wanajua sisi ni zaidi ya moto. Walipoingia moto, moto haikuwagusa.
Harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Oi ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame. Oi harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
Banana maigua mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia, maigua mwaki nĩ Ngai akĩma. Oye baba ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe, ndĩmũithe hanene, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
Oi ndĩmũgũre, he harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Oi harĩa thũ itangĩhota. He Sadiraka, Meshaki na Abednego.
Isaki na Abednego, oye marega kwĩna mĩra mĩhuanano, maigua mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia, maigua mwaki nĩ Ngai akĩma.
He he
Oye baba ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame, ndĩmũithe, ndĩmũithe.
oi ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame. Ndĩmũithe, ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota
Oye harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
harĩa thũ 1, 2, 3, 4, Jesus.
Jesus.
Tumshangilia Bwana Yesu. Tumshangilia Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Unasikiaje wewe? Unasikiaje kwa ajili ya huyo Yesu?
Nani anaweza kaa na moto wa Mungu milele?
Yaani wewe ni moto, ukikaribia watu wanachomeka. Kutoka siku ya leo, maadui wako wakakutana moto wako. Maadui wako wakakutana moto wako. Maadui wako wakasomeka na moto wako. Wanayeharibu kazi yako, wanayeharibu kazi yako, wanayekuletea ndoto mbaya, leo hii wapokee hiyo moto wako. Leo hii wachomeke.
Fire!
Leo hii wachomeke.
Fire!
Mungu
Mungu wangu atanipigania.
kania
Mungu wangu, Mungu wangu atanipigania. Mungu wangu, adui zangu wote watashangaa. Yeah. Adui zangu wote watashangaa. Adui zangu.
1, 2, 3, 4, Jesus. Sema amen. Tumshangilia Bwana Yesu.
Jesus.
Yaani maadui wanakukosesha usingizi. Sema kutoka siku ya leo, nalala kama mtoto mdogo.
Kutoka siku ya leo nitalala kama mtoto mdogo.
Nalala kama mtoto mdogo.
Yay!
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Sema nikienda kulala
Yes.
Nikienda kulala
Upande hiyo ukichoka, ni kugeuka tu, nitageuka.
Yes. Nageukia pande nyingine.
Na nikiona maono ya mbinguni, si maono ya kipepo, si maono ya mashetani.
Yes. Ni maana ya si maana ya kishetani.
Hiyo leo, sema hiyo maono ya pepo,
Yeah.
Hiyo maana ya pepo, maana ya wachawi.
maono ya wachawi, leo, leo nayaweka chini.
Leo. Leo. Naweka chini. Ndimũgũre, ndimũgũre na thakame. Ndĩmũithe, ndĩmũithe ane. Harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
Gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
Harĩa thũ itangĩhota. Oh, ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame.
Oinde moithe nĩ maithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra, arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra.
Harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Harĩa thũ itangĩhota. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Sema amen. Sema ndoto mbaya, mapepo, maono ya kurudi ushago,
Maono ya kurudi Sago.
maono ya kurudi nikiwa nyumba za nyasi,
Maana ya kurudi ni
Kurudi nikiwa nyumba za nyasi.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Na Yesu.
Hizo ndoto,
Hizo ndoto.
Ndoto.
hizo ndoto
Hizo ndoto.
Ndoto.
nasiondoa, nasiondoa.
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 Shika kichwa yako hivi, si ndoto zinakuja kwa kichwa.
Hey. Hey.
Shika kichwa yako hivi, sema kutoka leo, kwa imani, kwa imani, kila ndoto mbaya za kunivunja moyo, za kunirudisha nyuma, za kunionyesha adui, za kunionyesha mapigano, za kunionyesha kumwaga kwa damu,
Hey. Kutoka leo, Kutoka kwa imani, kila ndoto mbaya za kunivunja moyo, za kunirudisha nyuma, za kunionyesha maadui, za kunionyesha mapigano, za kunionyesha madamu,
Kuonyesha
za kunionyesha umasikini.
kunionyesha umaskini.
Nimekataa kila ufukara, kila roho ya ufukara, kila roho ya kurudi nyuma, roho ya kushindwa, katika jina la Yesu nimeziondoa.
Nimekataa kila ufukara, kila roho ya ufukara, kila roho ya kurudi nyuma, roho ya kushindwa, katika jina la Yesu nimeziondoa.
siondoa.
Woo! Onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai witũ atwendete naguo matũtuire
Nagwa
Ile sara sagai.
ciana cia Ngai nĩ wa
oye
Wa magegania mwathani.
magegania na rĩngĩ hutia Ngai
Uciarĩte Ngai wakwa.
tige kuona marudurudu
Ndige kuona marudurudu. Nĩgetha nyone wega Baba.
bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Gũtirĩ ũngĩ Ngai wakwa
Ndige kuona marudurudu. Nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa
1, 2, 3, 4, Jesus.
Sema amen. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu. Amen. Umebarikiwa.
Yes.
Unajua wewe ni moto sasa.
Yes.
Umejua wewe ni moto.
Nimejua.
Umejua hakuna adui juu ya maisha yako.
Nimejua.
Akikujaribu anachomeka.
Jesus.
Akikujaribu anadungwa. Akikujaribu anadungwa.
Yes.
Akikujaribu anadungwa.
Why? Jesus.
Sema amen. Tumchangilie Bwana Yesu. Kama leo utaamini, sikiza nikwambie, si wewe unaenda kujipigania. Unaona hiyo kama mnyama kanafanya hivi, wao wanaenda kufanya hivi, moto unatoka. Unaenda kufanya hivi, Yesu anaenda kwa vita.
Yeah.
Unafanya hivi, Yesu anaenda kwa nini?
Hey!
Vita si vyenu.
Yes.
Vita ni vya nani?
Vya Bwana. Ni vya Bwana.
Yohana 14:21 haraka haraka.
Hey.
Yohana 14:21. Haraka haraka. Moja.
Yohana 20.
Yohana 14:21 nasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika yeye ndiye anipendaye.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
Naye
kujidhihirisha kwake.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Kwake.
Kutoka siku ya leo, si unaenda kusema niko na Yesu. Yesu ndiye anajitokesha.
Yeah.
Yesu ndiye ananitokesha. Yesu ndiye atakayejidhihirisha. Yani anaachilia moto wake juu yako. Maadui akikushambulia, moto inatoka. Maadui akikushambulia, moto inatoka.
Yes.
Sasa achilia moto. Achilia moto sasa.
Yes.
Achilia moto sasa.
Yes.
Kwa maadui sasa achilia moto.
Yes.
Achilia moto.
Yes.
Achilia moto.
Yes.
Sema kila adui.
Kila adui.
Sema kila adui.
Kila adui.
Kila adui.
Kila adui.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Naachilia moto.
Moto.
Na wacha nikwambie, unajua sisi hatupangi pole pole. Ukisikia mtu enda pole pole, mwambie we. Mwambie we. Mwambie we. Jihadhari na mimi. Jihadhari na mimi. By force, by force, by force.
By fire. By fire. By fire.
Wana wa Israeli hawakuingia Kanaani pole pole. Walizunguka mji, wakazunguka. Mara ya mwisho walipaza sauti, ukuta ukaanguka. Inua moto wako.
Yes.
Maukuta yote tunaangusha sasa.
Yes.
Inua moto wako.
Yes.
Inua moto wako.
Moto ndio hiyo.
Sema kila ukuta.
Kila ukuta.
Kila ukuta.
Kila ukuta.
Kila ukuta.
Kila ukuta.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Naachilia moto.
Jesus.
Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli.
Ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Tondũ wa wendo waku nĩnyendete wega. Nĩkĩo ndĩtuĩka nĩgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, na ngũtũũra ũrĩ o Ngai.
Sema amen. Kwa hivyo, kwa sababu kuna watu nataka kuombea, hakikisha leo uwe na uhakika umepokea hiyo moto. Sema amen. Nataka kuchukua dakika kama 10 naombea watu, lakini kabla sijaombea watu, acha tuombee wale wanayetutazama. Mungu awabariki mahali popote wanatutazama. Wewe leo, siku ya leo, wewe ni moto. Wale wanataangalia mahali ulipo, amini hiyo neno. Wewe leo ni moto. Mahali utatembea wewe utakuwa ni moto. Maadui wakikuchambulia, moto unaachilia moto juu ya maisha yako, unawasoma katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watazamaji wetu wanayetutazama katika jina la Yesu Kristo, nina uhakika ya kwamba Jehova unaenda Baba kuwatendea, unaenda kuwavika hiyo moto, wanaenda kupokea moto mahali popote walipo. Mungu akakombolewe katika jina la Yesu. Maadui wakasomeke leo, wakatoke katika roho ya umasikini, wakapokea roho ya ushindi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kama hujaokoka, amini Bwana Yesu siku ya leo, na hakika atakuokoa. Ataachilia hii moto wake juu ya maisha yako, ataachilia hii moto wake juu ya maisha yako, na maadui hawatakushambulia katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako upate kuniokoa. Asante kwa kifo zako msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Bwana, nakuomba unioshe kwa damu yako, unisafishe niweze kuwa safi. Kutoka siku ya leo nitakutumikia. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Amen. Umeokoka, tafuta kanisa ya kiroho na Mungu atakubariki. Sema amen. Amen. Kuna unataka kuombea, kuna shida imekusumbua, kuna watu wako hapa.